Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wametakiwa kupata vipimo vya mara kwa mara katika vituo vya afya ili kuwa rahisi kukabiliana na magonjwa sugu endapo yatatokea. Inaarifiwa kuwa wakazi wengi wa kaunti hiyo, haswa maeneo ya mashinani, huazimia kupata matibabu ya mitishamba ambayo hayajafanyiwa utafiti. Hivyo basi inakuwa vigumu iwapo wanaugua magonjwa sugu kupata matibabu.
Na health mara mingi tunajua yote iko devolved except the referral hospitals. So kwa sababu saizi tuwesema serikali yenye iko muda wake imeisha. Tunajua in the next one month we'll be having a new government. We are hoping that the government will come in, will prioritize this issue kwa at least in every ward, not only hospital ward, but across the county. In every ward tungekuwa at least with an health facility. At least ndio watu wakuwe na, because like now look at the cost of fuel. Mtu ukitoka hapa uende kama ni district tena unatumia boda boda ni so mbili.
This condition called hypertension, kwa wengi wanaita pressure. So sana sana haina main cause, lakini kuna zile vitu zinaambatana. Moja ni lifestyle, jinsi wenye tunakula, si ndivyo? Tunatumia mafuta mingi, tunatumia pia chumvi kwa wingi, hizo ndio zinafanya msukumo wa damu.
Ninaomba tu serikali iweze kutuangalia mali hapa, ituletee hospitali kwa sababu tunahangaika kwenda mpaka district. Itakuwa ni vizuri waweze kutuangalia katika hiyo, kwa sababu hata sisi watu wa chini tukifika kule ni shida, hata kutibiwa ni shida. Unaambiwa kaa kwa laini, umelipa pesa lakini hawakuhudumii.
Na kaunti ya Isiolo imepokea msaada.